Na herufi hizo. Maeneo yatakayotukiwa na moto, ishara za moto Tanzania mwezi huu: Mbeya, Mwanza, Dodoma, Dar es Salaam, Mafia, Morogoro na maeneo yenye kufanana na majina ya V, D, M kumetagetiwa moto. Lakini it's not only moto, huko kutaambatana na misiba ya viongozi fulani huko. I repeat, kutatokea misiba ya viongozi fulani huko kwenye hiyo mikoa niliyoitaja na inayofanana na hiyo. Mikoa mingine ambayo kutatokea misiba ambayo inaweza ikatokea kwa namna yoyote, iwe ni msiba ambayo itatikisa hiyo mikoa ama ajali, ni Iringa, Ruvuma, Ruaha, Rukwa, Songea, Singida kidogo, Songea, Singida, Arusha kidogo kidogo. Yaani ajali kama ajali huko zitatokea kama ajali, lakini misiba kama misiba Iringa, Ruvuma, Rukwa, kutatokea mambo kama hayo. Naomba muombe kuzuia mambo hayo. Si mnajua nikisema mwezi uliopita nilizungumzia nikataja hayo majina, nafikiri mmeona Mwanza kivuko kilichozama kikiwa kina basi ndani na mambo mengine ambayo sikuyafuatilia. Mimi madogo madogo sifuatilii. Nadhani nafuatilia makubwa makubwa kidogo. Lakini nayosema ndio inatokea. Matokeo sasa makubwa duniani. Makubwa duniani. Wewe nisaidie barabara za mikoa ambayo inatakiwa hiyo makini kwa ajali. Ni kama vile Geita, Pwani, Chalinze, kama nilivyosema, Singida, Songea, Arusha, barabara za njia hizo wawe makini sana. Majina kama hayo, I, R na A, majina kama hayo wajihadhari sana. Majina ya C, maeneo yenye majina C na L, L yajihadhari sana. L, C, maeneo ya barabara hizo, yani ajali nje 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 nje, jihadhari sana. Na niende kwenye dunia, yale mambo ambayo nimepewa niyaseme, baadhi ya hizo nchi nitasema. Sudani inaonekana kuna kundi moja la mapigano kama vile linaondoka Sudani. Kwa hiyo kuna relief inaweza ikatokea Sudani. Mapigano Sudani, kuna relief inaweza ikatokea. Wale wanaoombea Sudani ombeeni, kwa sababu kunaonekana kuna relief, yani kuna recovering. Sudan recovering is coming. Inakuja Sudani utulivu. Naomba muombe. Hiyo ni habari njema kwa sababu wao wapo kwenye vita. Walio katika amani ambao wanataka kuingia vitani, ninasema pia. Matukio makubwa duniani ambayo yatakwenda kutikisa dunia. Matukio makubwa duniani, nizungumze kwenye baadhi ya mataifa ambayo kutatokea matukio ya ghafla. United Kingdom kutakuwa na matukio ya ghafla ya ajali, majanga ya ajali na misiba na uharibifu. United Kingdom, USA, majanga ya ajali na uharibifu this month. Na Ukraine, msiba wa ghafla, janga la ajali, naomba muombe. Lakini Russia, maombolezo ya wazi. Oh, maombolezo ya wazi. Then Rais Putin mwenyewe is passing in fire, fire which can drive him to death. Yani anaonekana kama Rais Putin mwenyewe kama anayeandaliwa mapinduzi ama mauaji mwezi huu. 3 by 8. Yuko 3 by 8 season. Yani huyu Putin mwezi huu, yani moto unampitia, akinusulika na bahati, moto ule unaweza ukamuua kwa sababu unaonekana msiba ndani yake, maana ataomboleza. Na huko huko taifa lake linaonekana wazi wazi, Wataomboleza, lakini maombolezo yao ni uharibifu na mapigano. Yaani inaonekana roho ya nyoka, roho ya mapigano na jeshi na damu kumwagika ipo Russia this month. Yaani haina wasiwasi hiyo. Israeli, naona damu, naona mapigano yanayopelekea mauaji, yaani ugomvi na vifo pale Israel, ugomvi na vifo pale Israel. Lakini kule nchi ya
Moto unawaka sasa hivi hapa Ubungo. Moto unawaka sasa hivi hapa Ubungo. Wa ajabu. Dakika 10 mpaka sasa, lakini fire hawaeleweki. Hali ndo kama hivi mnavyoiona hii. Hali ndio kama hivi mnavyoiona. Sasa hivi moto unawaka, tengi limekata mafuta limedondoka, lakini fire hakuna. Sasa hivi ni dakika kama 15 mpaka 20 moto unawaka tu. Na hapa ni Kimara Kibo. Ni Kimara Kibo. Sijui tuna serikali inayojali nini kama kweli vitengo vya fire vipo. Hii ni dakika kama ya 17 tukio linatokea, tuko hapa. Hamna kitu chochote kinachoendelea. Moto umeshatoka hapo sasa unaingia mitaani kwa watu. Hili ni tukio la live dakika hii inavyoendelea. Hivi nchi hii tuna fire? Tuna fire brigade kweli?